Tunaomba utusamee tuwe mtazamaji wa darasa la Apostle Pastor Caesar. Tumekula kidogo dakika zake kama 10 hivi, lakini sio mbaya, tutazifidia hapo mbele tu. Endelea kuenjoy kwenye Chomoza Clouds TV. Karibu sana Pastor Caesar.
Asante sana.
Habari ya familia, habari ya South Africa,
Familia iko vizuri. Sauzi safi kabisa.
iko bien?
Iko vizuri. Namshukuru Mungu kwa ajili ya watu wa kule.
Mwaka wako Caesar. Neema ilienda kule.
Neema lazima ifike, imezungumzwa hivi.
Ilifika. Nimefika. Safi sana. Safi. Dokta, mimi sasa namuita, anaitwa Dr. DJ.
Dr. DJ.
Dr.
Okay.
Yani Dr. DJ Elizabeth Kirili.
Okay. Hiyo ni news.
Hiyo nimempa mimi, hiyo nimempa mimi.
Hiyo ni news kwa.
Hiyo nimempa mimi. Najua anatazama.
Ni cheo, DJ ni cheo au ni sifa?
Nini?
Sifa. Ni sifa.
Okay.
Kwa sababu nimependa alichokifanya. Kilinivutia. Kwa social media kilinivutia tu. Nikatamani ajifunze zaidi. Siku moja tumuone na timetable sasa ame master ile mashine vizuri. Kilinivutia.
Imekuwa vizuri.
Safi.
Mungu ni mwema.
Amen.
Na tunamshukuru. Tumekuwa sehemu mbalimbali, lakini tumekuwepo tena kwenye kipindi chetu bora kabisa cha Saa Neema ya katika Chomoza ya Clouds TV. Ni wasafiri, ni wasalimu wa wanafunzi wote, niseme Mungu amewabariki sana kuwepo tu kwenye program.
Yes.
Kuwepo tu kwenye program, Mungu amewabariki na amewapa neema kubwa kusikiliza haya maneno. Haya maneno ni uzima, haya maneno ni roho. Wewe unapoyasikiliza haya, maana yake ni kwamba umebarikiwa tu. Kuna wengine ambao hawajapata neema ya kuyasikia. Kwa hiyo kama wewe upo unasikiliza, maana yake ni kwamba umepewa tu hiyo neema. Mungu amekubariki kwa hilo. Lakini nimshukuru daktari wangu kwa kuendelea kunitunza vizuri. Anaendelea kutunza mafuta, mambo yako vizuri, na nishukuru serikali.
Amen.
Serikali yetu kwa kuendelea kuhakikisha kwamba amani ipo na tunaendelea tu kudumu na kusema haya maneno. Hivyo.
Kabisa.
Yeah, wiki iliyopita hatukuwepo.
Kabisa. Ndio.
Lakini last but one tuliongea maneno na nafikiri Sam ulikuwepo. Tukasema unatamani uendelee kusoma mstari mwingine kwa sababu ya yale maneno yalivyokuwa yameshiba. Tukagundua kwamba kumbe kuna hali fulani ya uungu ndani yetu ambayo tunaipata tu kama tukitambua jambo fulani. Tukitambua tu jambo fulani, basi ile hali ya uungu inakuja inafanyika kwetu. Tukawa tunasoma kwenye kitabu cha Waefeso. Paulo akawa anaomba maombi yake kwamba tupate kufahamu jinsi ulivyo upana, jinsi ulivyo urefu, jinsi ilivyo kimo, jinsi ya upendo wa Kristo ambao hauna kipimo. Japokuwa ameelezea jinsi ulivyo upana na ameelezea jinsi ulivyo upana, jinsi ulivyo urefu, jinsi ilivyo kimo. Lakini still pale mbele amesema upendo ambao haupimiki. Kwa upana yake, kwa urefu wake na kila kitu chake, lakini haupimiki, hakuna anayeweza kuupima. Na akasema kwamba kwa kuwa na kufahamu hicho na kukiweka kabisa kwenye kichwa chako, unapata ule ile mtu isome bana, tuipate vizuri, tuisome Waefeso sasa. Tuisome ile tuipate vyema. Isome kuanzia mstari wa 17.
Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo.
Kristo akae ndani yenu kwa imani. Kwa hiyo kumbe Kristo anakaa ndani yetu kwa imani. It's not like nisiende huko. Anakaa ndani yetu kwa imani, lakini tukiwa na shina na msingi katika upendo. Yaani msingi wa Kristo kukaa ndani yetu kwa imani ni upendo. Huo ni msingi. Msingi maana yake sasa ni nini? Msingi. Maana tukisoma tu afu tunaenda tu afu hatuelezi maana yake. Msingi maana yake nini?
Kinachoshikilia.
Kinachoshikilia. Yaani kwamba maana yake ni kwamba kikitoka hicho hakuna kitakachosimama. Kwa hiyo msingi ni upendo ili mpate. Kwa msingi ni upendo ili mpate. Mpate nini Sam?
Ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana,
Jinsi ulivyo upana,
urefu, kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
kimo na kina. Yeah.
Basi okay.
Ngoja kwamba tukifahamu upana, urefu, kimo na kina, na kujua upendo huo kwa urefu wake, kina na nani, maanake nini? Maanake inatokea hichi na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, upitao ufahamu, mpate. Sasa hapa anaelezea, ukishajua hivi vitu vyote sasa ndio mnapata mpate kutimilika katika utimilifu wote wa Mungu.
Kwa Mungu
Yaani maanake kuna kitu kinaitwa utimilifu wote wa Mungu. Nikasema yani kwamba kuwa Mungu. Mtu anasema jamaa bana amekamilika, amekuwa binadamu kabisa. Maanake ni mtu. Jamaa huyu hichi kiumbe kimekamilika, kimekuwa ng'ombe, ni ng'ombe. Unaweza ukachinja ukala nyama. Sasa these guys wanaambiwa kwamba ukishafahamu upendo wa Mungu upitao ufahamu, ukifahamu hicho kitu kwa kina chake, kwa urefu wake, kwa mapana yake, unafika kwenye level ya utimilifu wote wa Mungu. Kwa hiyo kuna watu some ambao wanaweza kuonekana sasa hivi mtu A na mtu B wote wana kimo sawa, wana unene sawa, wana kila kitu sawa, ila kuna mmoja anaweza akawa ni mkamilifu katika Mungu, yani ni Mungu, na mwingine sio Mungu. Na maana gani? Hii simu yangu, hii simu ya Jimmy, hizi ni simu mbili tofauti. Na assume, sijui mimi sijui sana brandi zake, lakini na assume ni brandi moja.
Sawa.
Zote maanake zikiwa brandi moja na ziwe na uwezo mmoja, speed nini kila kitu. Lakini naamini kabisa Sam, hii hapa ya kwako ambayo inafanana kabisa na hii kwa kila kitu, hata hivi nikiangalia ziko sawa kila kitu. Sio kweli kwamba program zilizoko humu ndio zipo humu. Sio kama nimeelewa vizuri.
Uko sawa.
Inawezekana kabisa mlienda dukani mkanunua pamoja, lakini kadri mnavyoendelea kutumia programu zitakazokuwepo kwa Jimmy sio zitakazokuwepo kwako.
Kwa kwako.
Kwa nini? Kwa sababu tu wewe unachokitaka sio anachokitaka yeye. Lakini simu ni ile ile. Simu ni ile ile. Sasa huu ni mfano tu nimeutoa. Nafikiri sijakosea.
uko vizuri,
Uko sawa.
Huu ni mfano tu nimeutoa. Sasa binadamu nao wako hivyo hivyo. Ni kama simu. Ila programu iliyoko kwenye binadamu A sio programu iliyoko kwenye binadamu B. Maanake nini? Maanake ni kwamba programu zilizopo kwenye binadamu A zinamwezesha yule binadamu A kufanya vitu vyote anavyovitaka kwa sababu ya zile programu alizoziweka. Na yule wa B vivyo hivyo. Hawafanani. Jimmy akiwa amedownload WhatsApp anaweza kutuma kufanya WhatsApp kwa sababu anayo programu ya WhatsApp. Wewe ukiwa huna WhatsApp huwezi kufanya WhatsApp kwa sababu tu huna programu ya WhatsApp. Kwa hiyo upate advantage yoyote ya WhatsApp.
ingawa simu ina uwezo wa kupokea.
Ingawa simu ina uwezo wa kudownload programu ya WhatsApp na ikafanya WhatsApp. Zipo programu nyingi kwenye simu. Leo nataka tuongee tu kwamba kuna kitu kinaitwa fullness of Christ, fullness of God, yani utimilifu wa Mungu katika mtu. Nataka tuiite ni programu. Ni programu ambayo inaweza ikaingia kwa mtu yoyote kama WhatsApp inavyoweza kuingia kwenye simu yoyote, lakini inategemea. Mimi najua wazee wengi kabisa wana simu zao hazina WhatsApp.
Wengi tu.
Hazina, kama babangu haina WhatsApp.
Mimi kabisa
Iboge tu. Sasa mababu zetu tuweke WhatsApp. Sasa ya nini?
mimi nipigie tu na message anaweza kusoma ni ile
Lini?
Sasa namwambia
ya hela.
Anaweza kusoma message ya nini?
yaani
Message ya hela hiyo anaweza kusoma.
Anajua.
Na hiyo kukutumia si message yani.
Huo muda hana.
Mimi mzee wangu, yani hadi message ya kawaida ikija, mama ndo anajua mambo ya simu. Kwa hiyo unasikia, mama yetu, kuna message imeingia nimesikia. Yaani hajui jibu.
Yeye haja kupiga tu.
Sasa namwambia mzee, tukuletee tutochi. Hiyo sasa ya nini?
Hiyo ya nini?
Nataka pia simu nzuri. Simu nzuri pia nataka.
Anataka simu nzuri.
Lakini hana shida na programu zingine zote. Yeye ana shida na kupokea.
Mi maza ndo, mi vice versa na pastor. Mi maza sio kabisa hivi.
Simu.
Hizi za mama. Imeingia hapa angalia. Ila hela anasomaga mwenyewe. Hizi kile hizi. Ila mzee sasa kakomaa.
Mzee sasa.
Hadi Insta yupo. Sasa Insta, WhatsApp,
Mzee WhatsApp fresh. Yuko vizuri.
Hadi picha anza kutuma.
Haiwezekani.
Hadi emoji. Sasa yuko vizuri sana.
Ametisha.
Sasa nikatiza.
Kakomaa. Ila maza. Message yake anaweza kusoma. Hii sala yako ya
Anajuaje sasa hii ya hela?
Si inaingia kwanza. Alafu inaandika nini pesa? Lakini kuna mkesha jioni, sasa mzee.
Alampa.
Sioni vizuri.
Sasa bwana.
Haya, imekuwa njema sana.
Yeah.
Kwa hiyo tunaongelea kwamba
Fullness.
fullness of God ni program. Uweza na mamlaka huko kwenye kinywa chetu kusema na inakuwa. Kwa hiyo msitishwe. Msitishwe na chochote. Kila kitu kiko chini ya miguu yako. Tatizo waga unalalamika sana badala ya kusema.
Hii ni saa ya neema na kweli inayoletwa kwako na Pasta Kiongozi Caesar Masisi, mzee wa neema wa Spirit Word Ministry iliyoko Ukonga, jirani kabisa na Sitakishari Polisi. Ratiba za ibada ni kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6:30 za mchana na kila Jumanne kuanzia saa 11:30 hadi saa 12:30 za jioni. Mzee wa neema anaonana na mtu mmoja mmoja kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa. Muda ni saa 3 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0753 99 99 89. Ni neema juu ya neema.
Fullness of God ni program, sio muujiza. Ni program tu ambayo imetengenezwa na mbingu, inaweza kuingia kwa mtu na akawa nayo.
Na capacity yake ni love.
Na yani hiyo program ni yani program yenyewe itself ni love. Fullness of God ni program ambayo inaweza kuingia na mtu kwa mtu, na hiyo program yenyewe ni love. Msingi wake ni upendo. Ukishakuwa nayo hiyo program, yani sio muujiza, yani sio muujiza wewe kuwa Mungu. Yani jinsi ilivyo rahisi haya mambo, yani nimetaka tuyaweke kirahisi hivyo, maana watu wengi wana tuongee tu kweli. Mungu ndio anajibu maombi, si ndio? Lakini nilifundisha juzi juzi hapa, nimekuwa natembea na mafundisho nikasema unaweza ukaomba maombi afu ukajibu maombi.
Nakumbuka.
Nakumbuka Unakaa the other side.
Unakaa the other side.
Lakini inategemea sana unakaa the other side, unao uwezo wa kukaa the other side. Na huo uwezo wa kukaa the other side ni only ukiwa na access ya kuwa wewe ni Mungu, unaweza ukajibu maombi.
Hapo ni fullness sasa.
That is a fullness. Sasa kuwa Mungu kujibu maombi ni rahisi kiasi hichi. Kuufahamu tu upendo wa Kristo jinsi unavyopita fahamu. Na sio tu kuufahamu, kuuishi upendo wa Kristo ndani yako.
Sio tu kuufahamu.
Sio tu kuufahamu. Ufahamu afu kuuishi.
Okay.
Kupractice. Ufahamu upendo unaozidi ufahamu wa kila namna. Yaani upendo ambao hauna kipimo. Ukisoma pale hapo chini kwenye Waefeso anasema maana alimpa kila mmoja neema kwa kadiri ya uhitaji wa huyo mtu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba amempa kila mmoja upendo. Akizungumza neema anazungumza habari ya upendo. Kwa hiyo upendo ambao yeye anautoa, ameutoa kwa kadiri ya kila mtu. Yaani kila mtu duniani amepewa kimo cha upendo ambacho Mungu ameona kinamtosha.
Sawa. Wewe inawezekana kabisa upendo unaohitaji ni 5. Tuchukulie kuna measure of love. Upendo unaohitaji ni 5 sana. Lakini Jimmy inawezekana kwa sababu yeye ni mkorofi zaidi, anahitaji upendo 10. Alafu kuna mwingine Ezra anahitaji 15 kwa sababu yeye ni mkorofi zaidi ya Jimmy. Na mwingine hivyo. Yaani sasa nani anasema kwenye Waefeso hapo chini ukisoma, yeye ametoa upendo kwa kadiri ya uhitaji wa mtu. Yaani maana yake ni nini? Upendo ni vazi. Upendo ni vazi. Upendo ni vazi ambalo linapimwa kutokana na kimo cha mtu. Suti Samu uliovaa wewe sio nitakayovaa mimi.
Kweli.
Ni vazi. Na Kristo amelitoa lile, amelipeleka kwa mtu. Kwa hiyo hakuna mtu mmoja ambaye upendo wa Mungu hauwezi kumfiti endapo akikubali kuvaa ile outfit ya Mungu. Nasema mimi nataka nivae vazi la Mungu. Umeelewa?
Kabisa.
Nakumbuka unajua hadithi ya mtu mmoja anaitwa Joseph. Alishonewa vazi.
Vazi.
Naongelea lile vazi. Ule ulikuwa ni mfano wa hilo vazi la Kristo. Umeona? Vazi la Mungu mtu akilikubali hakuna ambalo alimtoshi.
Kila mtu kwa saizi yake.
Kila mtu kwa saizi yake. Yaani wewe muone mtu kwa makorokoro yake aliyenayo.
Ana vazi linalomtosha.
Ana vazi linalomtosha kutoka kwa Mungu. Endapo tu akilikubali. Akikubali nini? Akiamini kwamba kuna kitu kinaitwa Kristo. Kuna mtu anaitwa Kristo, aliwahi kufa akafufuka. Na alikufa kwa ajili yangu. Na alipokufa nilikufa naye. Nafikiri hiyo anazungumza kwenye Wagalatia. Paulo anazungumza. Anasema sio mimi ninaishi, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Kwa nini? Kwa sababu alipokufa nilikufa naye. Alipofufuka nilifufuka naye. Kwa hiyo sio mimi ninaishi. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba nimevishwa vazi. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wewe umeaccept ile program ya Kristo ambayo msingi wake ni upendo. Msingi wake ni upendo. Na ukishakuwa na huo msingi wa upendo, afu ukaishi kwa hicho, kwenye huo msingi wa upendo, unafika kwenye ile kitu kinaitwa fullness of God. Ndio hicho kitu sasa tukiendelea hapo kusoma sana mbele. Endelea kusoma sasa basi, 20.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno.
Ya ajabu. Mimi sijui kama kuna mtu anaelewa hichi kitu sasa nikisema awezaye kufanya mambo ya ajabu mno.
Mambo ya ajabu
Anayafanya wapi hayo mambo ya ajabu mno? Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Sasa waga kanisa tukifika hapo tunamwachia yeye kwamba ni yeye anafanya huko mahala fulani. No, no, no. Kuna kitu hapa amekisema hapo mbele, hebu sema.
kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Kwa kadiri ya nguvu itendayo ndani yetu.
Ni nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Kwa kadiri ya nguvu. Kwa hiyo kumbe atukuzwe yeye atendaye mambo ya ajabu, maana yale mambo ya ajabu yanafanyika ndani yetu. Sio yeye anayefanya somewhere. Watu wengi tunapenda kumtupia mzigo. Nimemwachia Mungu hilo jambo. Mimi nimemwachia Mungu. Mungu ndiye atajibu. Mungu hana mwili. Mungu hawezi kufanya chochote. Hawezi kufanya chochote Mungu. Wewe usipofanya hawezi kufanya chochote.
Chochote
Kuna mtu mmoja sasa hivi anaomba apate hela ya kula. Mungu hawezi kumpelekea hela ya kula isipokuwa Jimmy umeamka umeenda kumpelekea hela ya kula.
kabisa.
Hamna muujiza. Kwa hiyo anaweza kutenda mambo ya ajabu kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Maana yake ni kwamba kumbe wajibu wa kufanya mambo ya ajabu ni ya kwetu sisi. Ila sisi tunapenda sana kumrudishia Mungu mzigo kwamba hilo ni la Bwana, nimemwachia. Mungu ndo atajibu. Mungu ndo atajibu. No, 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 no. Kama una bifu na mtu, wewe ndio unayo majibu ya lile bifu. Wewe ndio unatakiwa uchukue hatua la lile bifu. Kama ni kuongea naye, wewe ndio unatakiwa uchukue hatua ya kwenda kuongea naye yule mtu ili liishe hiyo bifu.
Ili liishe.
Acha mambo ya kwamba ya kusema sisi nimemwachia Mungu. Anasema maana mtu akimpendeza Bwana umpatanisha na adui zake.
Maanisha na adui zake.
Sasa watu hapo wanafikiri kwamba sasa Mungu ndio ataenda kupatanisha. No, no, no. Inabidi umpendeze Bwana. Umpendeze Bwana kiasi kivipi? Ile nguvu itendayo kazi ndani yako inayoweza kufanya mambo ya ajabu. Nguvu hiyo ni nini? Upendo. Anasema msingi wake ni upendo. Kwa hiyo upendo To drive. Kila kitu kitakuwa ni mambo ya ajabu. Hamna mtu atakuwa na bifu na mwingine. Hamna mtu atakuwa na bifu na mwingine. Kwa hiyo maana nikasema kwamba ile fullness of Christ, fullness of God ndani yetu ni program, ni software ambayo sisi inabidi tuikubali ingie ndani yetu, alafu tuiruhusu ifanye kazi. Maana Sam, ukiinstall WhatsApp hapa sasa hivi, haiwork yenyewe Sam. Haicommunicate yenyewe. Ukisha install, at the end of the day inakuwa kuna neno fulani linatokea pale. Nini? Umesha install program, umesema install, imesha install. Alafu nini kinatokea pale?
Nini accept?
Imetokea, umeshajaza programu yako kwenye simu. Imemalizika. Nini ili uanze kuitumia, nini unafanya?
Kuna rules and don'ts, do and don'ts unazikubali, alafu kuna filling the numbers, alafu kuna next.
Sawa, lakini kuna neno fulani Samuel linatokea pale, open.
Yes, access.
Kuli access sasa.
Au fungua. Si ndio? Umeshaweka program. Sasa lazima uende mahala u open program. That means unaposema open au fungua, maana yake ni kwamba unairuhusu programu ianze kufanya kazi na gadget yako. Uwezekani Samu unasema mimi nimesha download WhatsApp, basi itajaza kwa contact, itaanza kuwasiliana huko. Basi no.
Lazima open.
Lazima open. Kristo ni program. Ni lazima we open. Kristo ni program ambayo inatupa sisi uungu. Kama Kristo ni program, then ukisha iload, open the program.
Yes.
Fungua programu ya Kristo, anza kuitumia. Programu ya Kristo ina kila kitu chake cha Kristo. Kwa maana mimi nimekuja ili muwe na uzima kisha muwe nao Programu yote is about life.
tele.
Kila kitu unachofanya ni uzima. Kwa hiyo mtu yoyote unayecommunicate naye kwenye hiyo programu ya Kristo ni uzima. Kama ni ugomvi lazima ulete suluhu. Kama ni giza lazima ilete nuru. That ndio program ya Kristo. Kwa Kristo kwetu ni program ambayo mtu yoyote anaweza akaidownload ikaingia ndani yake. Naye akapata ule utimilifu wa kiungu. Akawa Mungu duniani. Akafikia kimo cha cheo cha utimilifu wa Kristo. Ili weje? Ili asitupwe tena na kila aina ya elimu. Tukifika mahala hapo sana, ndio tutafika pale mahala ambapo yeye amesema kwenye hiyo 4, mtu endelee hapo 4, soma hapo 4, soma hapo 4.
4.
Soma hapo 4 4 4 4. Soma 4:1 haraka haraka, tunaenda mpaka 5 pale.
Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa,
kwa upendo. Endelea. Kwa unyenyekevu,
Kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo,
Mkichukuliana katika upendo. Unasikia hizo? Endelea Sam.
na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha imani, cha amani.
Hifadhi umoja wa roho cha amani. Amani.
Mwili mmoja, roho mmoja,
Sikiliza hili neno, sikiliza hili neno, hili neno.
kama mlivyoitwa,
Mwili mmoja, roho mmoja. Yaani anazungumza kila mtu, kila mtu, yani sisi wote tu, wote mimi, wewe, Jimmy, wote yani tuwe kama mwili mmoja. Afu tuwe roho moja. Endelea.
kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
5, sikiliza hiyo. Bwana mmoja.
Bwana mmoja, imani moja,
Imani moja. Ubatizo
Ubatizo
ubatizo mmoja,
mmoja.
mmoja.
Mungu mmoja, naye ni Baba wote.
Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote, katika yote na ndani ya yote.
Sikia. Tufikie hapo. Tufikie hapo, tuna Mungu mmoja. Tuna mwili mmoja, tuna roho mmoja, tuna ubatizo mmoja. Huo ndio ufahamu ambao Mungu anataka tuufikie. Mungu anataka tuufikie. Yaani kanisa kama hatutafikia hapo, kila siku itakuwa ni hadithi hadithi tu, ni hadithi hadithi tu. Na hiyo inaweza tu ikajengwa kutoka kwenye msingi wa kitu kimoja, upendo. Uweza na mamlaka huko kwenye kinywa chetu kusema na inakuwa. Kwa hiyo msitishwe, msitishwe na chochote. Kila kitu kiko chini ya miguu yako. Tatizo waga unalalamika sana badala ya kusema.
Hii ni saa ya neema na kweli inayoletwa kwako na Pasta Kiongozi Caesar Masisi, mzee wa neema wa Spirit Word Ministry iliyoko Ukonga, jirani kabisa na Sitakishari Polisi.
Ratiba za ibada ni kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6:30 za mchana na kila Jumanne kuanzia saa 11:30 hadi saa 12:30 za jioni. Mzee wa Neema anaonana na mtu mmoja mmoja kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa. Muda ni saa 3 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0753 99 99 89. Ni neema juu ya neema.
Yaani vitu vingine vyote tukiamua kujenga navyo tutapoteza, ila tukiamua kujenga kutoka kwenye msingi mmoja tu, mmoja, upendo, kila kitu kitakuwa sawa. Kila mtu ni sawa katika kitu kimoja, upendo. Kwa sababu upendo, mahala fulani anasema upendo hufunika wingi wa dhambi. Upendo hufunika wingi wa dhambi. Maana yake nini? Maana yake tukiwa kwenye upendo hakuna mtu mwenye dhambi. Sijui kama nimeongea sana. Tukiwa na upendo hakuna mtu mwenye dhambi. Ila tukiwa hatuna upendo makanisani tunazungumza dhambi. Ukimwona mtumishi amesimama madhabahuni anazungumza kuhusu dhambi, kitu kimoja tu amemiss. Kimoja tu. Upendo. Ni mtumishi wa Mungu kabisa, ila amemiss kitu kimoja. Upendo. Inawezekana yeye ni mtumishi wa Mungu wa zamani, kwa sababu kulikuwa na Mungu wa zamani alikuwa anaua. Sijui kama nimeongea sana. Kulikuwa na Mungu wa zamani alikuwa anaua. Ila Mungu wa sasa hivi ambaye amesema mimi nimekuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele, yule ni Mungu ambaye anataka watu wote waishi. Wanaishi kwa njia gani? Kwa njia moja tu ya upendo, kwa sababu upendo hufunika wingi wa dhambi. Ukiendelea kule huku mbele anasema ngoja. Ngoja. Okay. Akifika hapa kwenye mstari wa hiyo hiyo wa Efeso 4, akifika kuanzia mstari wa, hebu soma kuanzia mstari wa 20. Basi. Basi bali nini?
Bali bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli hivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani uharibikao na kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavue utu mpya, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Unasikia? 25. Na nia zenu. Mkavue. Mkavae. Ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Unasikia?
Amri ya maisha mapya.
Hiyo ndio baptism, huo ndio ubatizo. Mkavue. Kule ubatizo ukisoma kwenye Warumi anasema mnazamishwa pamoja na Kristo. Mnafufuliwa pamoja na Kristo kwa njia ya ubatizo. Yaani kwa hiyo ule ubatizo wakati ule walikuwa wanafanya ulikuwa ni mfano. Ni mfano wa kufanya nini? Wa kuvua ule utu wa kale. Kwa kufanya nini? Kwa kubadili nia zenu. Kwa kubadili akili zenu, kwa kubadili mtazamo wenu. Sasa ndio au Paulo anasema tufikie umoja wa imani, ubatizo mmoja. Yaani kwamba sisi we are transformed bwana. Sisi akili yetu ni tofauti. Sisi akili yetu ni tofauti. Tunaamini katika neno moja, Mungu ni upendo. Apenda watu. Na sisi tumependwa. Na huyu naye amependwa. Na yule yule naye amependwa. Na kila mtu amependwa. Kama kila mtu amependwa, usimwangalie nini anafanya, nini kimetokea kwake. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mmoja anapewa according to outfit yake. Urefu, kimo chake ni nini? Urefu wake ni nini? Anapewa vazi kutokana na kimo chake, anapimwa. Na ule upendo hakuna mtu ambaye haumtoshi. Kila mtu unamtosha. Lakini hiyo tu itakuja endapo sisi kama wanafunzi tutakubali kukaa katika mindset hiyo ya Kristo. Inaitwa mindset of Christ. Ni program iingie ndani yetu, ifanye kazi ndani yetu kwamba we are new creature. A new creature, kiumbe kipya ni kiumbe kipya sana. Akijulikani ni kitu gani? Akijulikani kabisa ni kitu gani? Sijui kama wewe unakijua kiumbe kipya.
Hapana, hiyo ni kipya. Ukijua inakuwa sio kipya tena.
Wewe unakijua? Ukishakijua unakuwa sio kipya. Hichi ni kipya, akijulikani, kipo. Yesu akasema kiko kama upepo, huwezi kukijua kinapoenda wala kinapoenda. Kipo, kipo tu hivi, kipo hivi. You can't tell brother, you can't tell. Sasa sisi ni kiumbe kipya. Tunatakiwa tutembee kwenye newness of life. Umezungumza hapo mwisho, nimependa bwana. Nimependa hivyo ulivyozungumza. It's a newness of life. Namna mpya ya kuishi.
Okay.
Namna mpya ya kuishi. Amen.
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 Naamini kabisa leo kila mmoja
Darasa letu leo.
kila mmoja leo akikubali software inaitwa Kristo. Sio dini.
Tatizo tumeiweka hii kwenye dini. No. Akikubali software ambayo inaitwa Kristo, akaidownload ndani yake. Alafu ikishaingia ndani yake akaifungua. Kuidownload maana yake ni kupakua. Maana wengine wanasema unaongea Kiingereza sana. Kama ukaipakua hiyo. Ukishaipakua hiyo program inaitwa Kristo. Na Kristo yenyewe ndio hii unayoisikia. Hii ndio program yenyewe. Maana yake ukiipakua, maana yake ukiruhusu moyo wako hiyo program iingie ndani yako. Alafu ukairuhusu ifunguke, ianze kufanya kazi. Wewe unafika kwenye utimilifu wa Mungu. Ukishafika kwenye utimilifu wa Mungu, kila kitu kwako ni ndio. Hakuna ambacho kinaweza kuwa sio, kwa sababu wewe ni Mungu katika namna ya mwili. Maana yake nini? Wewe ni upendo wa Mungu. Wewe ni upendo unaofunika dhambi. Kwa hiyo usianze kuona mtu amefanya kitu fulani ukaanza kuzungumza, huyu ana dhambi. No. Ukianza kuzungumza tu huyu ana dhambi, maana yake ni kwamba wewe umetoka kwenye upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu unafunika dhambi zote. Ukimwona mtu unataka kumrekebisha, muite tu, mwambie bwana, unajua bwana, hii katika hali ya kawaida sio vizuri kufanya hivi. So, lakini usimwambie kwamba utakufa, sijui utauawa na Mungu. Sijui Mungu ana program za kuua watu. Mungu ana program za kuwapa watu uzima. Zaidi ya yote niseme kwamba niwashukuru kwa kutusikiliza.